Sambaa video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wanafunzi wa shule ya msingi wakiwa kwenye kibanda cha miti ambacho kinatumika kama darasa. Video hiyo ikimwonyesha mwalimu ambaye anafundisha kwa kujitolea huku akichangiwa fedha na wazazi. Serikali ya mkoa wa Ruvuma kupitia mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Wilbert Ibuge imekanusha kuwepo kwa shule hiyo ambayo ipo katika kijiji cha LITEPATILE kilichopo halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoani Ruvuma.
Hilo taarifa iliyotolewa ni ya uzushi, chanzo chake, malengo yake yule aliyetoa anayajua mwenyewe, lakini limefanyika makusudi kwa malengo hayo yaliyokusudiwa na huyo mtoa taarifa, msambazaji wa hiyo klipu, ama ni kuonewa huruma au kushinikiza serikali ipeleke miundombinu katika eneo ambalo mamlaka ya upangaji makazi ya kijiji ni ya kijiji chenyewe husika cha eneo lile, haijapanga kuwa ni makazi. Sisi tunajua eneo lile ni eneo la mashamba linalotumika na wakulima ambao pia wanafuga. Halifikiki kwa njia ya barabara, halifikiki kwa njia yoyote kiutawala unayoweza kuidhinisha kwamba ni makazi rasmi ya watu. Ni takribani kilomita 48 hadi 50 kutoka kijiji cha Mchangibora. Kwa hiyo ni eneo la mashamba na malisho ya wanyama. Taarifa tulizonazo ni kuwa za awali sana, ni kuwa wananchi wanaofanya shughuli zao za uzalishaji mali katika eneo lile ni wale wanaofuga na kulima.
Baada ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma kutolea ufafanuzi wa video hiyo, na haya ni maagizo yake kwa wazazi wa watoto hao.
Wananchi wote wale wanaohusika na watoto wale wanaoonekana kwenye clip, ndio maana timu imekwenda sasa hivi bado iko huko maporini, watakamatwa na kuwajibishwa kisheria, kwa sababu wanao wajibu wa kuwajibishwa kutokana na kosa la jinai hii. Lakini pia watoto wale ni lazima tuhakikishe kijiji ambacho ndiyo sehemu ya makazi rasmi ya wazazi wao na shule ambayo ndiyo ina wajibu wa kuwahudumia, taratibu ziendelee kufanywa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaingizwa kwenye mfumo wa kupata haki hiyo ya elimu.
Hii ni news update ya TOKAZAMANI TV. Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina TOKAZAMANI TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya TOKAZAMANI TV. Newton Ndenda na hii ni TOKAZAMANI TV.